Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia bei ya wakulima. Korosho ambao ni first class katika soko la dunia, kamwe huwezi ukaiuza kwa bei ambayo mmekuwa mmeitoa na mwelekeo katika mnada wa hivi karibuni. Haiwezekani. Na nataka niwaambie hapa, frankly speaking, bei hiyo ambayo ilikataliwa na wakulima, serikali sisi tunaunga mkono. Serikali tunaunga mkono wakulima kukataa. Na ndio maana aliyekuwa kiongozi wa bodi alipoanza kuchukua hatua za kuwatisha wakulima na wazalishaji wa korosho na kuwa anatumia mbinu za kuambia lazima wakubali, tumemuondoa na hatarudi huko, kwa sababu sisi hapa serikali ya awamu ya tano, kwetu sisi ni wakulima na wafanyakazi na wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo nilitaka hili niwaeleze wazi ili tutakapokuwa tunaenda mbele na kupanga mikakati yetu ya kwenda kununua korosho, tununue tukiwa tumeweka basis ya kwamba ni lazima wakulima wa break through. Hawezi mkulima akashinda, akalima, akavuna, akanunua mbolea, akaweka nini, akaweka sulfur, all the process na energy yake anayoitumia ambayo gharama yake ni juu, halafu uje umuuzie auze korosho ile kwa bei ya chini. Hilo nataka niwaambie categorically, the answer is no. Na najua mnafahamu tunaposema no maana yake ni no kweli. Lakini ninachotaka kuambia, hilo korosho lazima itanunuliwa. Inunuliwe na wafanyabiashara nini au sisi serikali tunanunua? Ninachowaambia, korosho ile itanunuliwa. Kwa hiyo ni juu yenu ninyi private buyer kuweka mikakati ya kuendelea na soko la kununua korosho kwa bei ambayo mnajua itakuwa ni reasonable. Waziri Mkuu amezungumza hapa, mmeweka bondi na kadhalika. Tusingetaka kuwa frustrate kwa njia hiyo, lakini na ninyi msitake kuwa frustrate wakulima wa korosho kwa sababu tu mnaweza mkagengi kwamba mwaka huu tunatoa bei hii, na hii ndio imekuwa biashara miaka mingi tu, kwamba wafanyabiashara hawa middlemen wakishaamua is final. Kwa serikali ya awamu ya tano is not final. Hicho ndicho nataka nawaambie. Niko radhi mimi nikaikusanya korosho yote nikanunue nikatume wanajeshi waipakie, tulipe bei tunayoitaka ambayo inamfanya mkulima breakthrough. Tutaiweka, tutasubiri hata kama ni miaka 5. Bei itakapokuwa nzuri tutaiuza korosho kwa niaba ya wananchi. Tuko radhi kuchukua korosho hiyo yote. Tunajua tuna viwanda vyetu viko 4 5 ambavyo viko navyo production yao ni ndogo. Tuko radhi kuchukua vijana wa JKT na majeshi yetu yote wakabangue hata kwa mdomo. Nataka niwaeleze the fact. Zitabanguliwa zile, tunawapa pesa wanajeshi watakwenda kulipa, polisi wako pale, military. Mimi nataka kuambia ukweli, na ndio maana sikutaka kuwaficha. Kikao hiki hakikuwa changu, mlikuwa mmeitwa na waziri mkuu, lakini nafahamu kwamba waziri mkuu ana kikao na wakazi wa korosho na nini. Nimeamua kuja mwenyewe, nimejiarika. Inawezekana msifurahi, inawezekana hata watendaji wa wizara wasifurahi, lakini nimeamua nije niwape hii ukweli ili kusudi mtakapotoka hapa muende na decision ya kweli kwamba niko radhi, kwa sababu nimepiga calculation kwa mwaka huu production inaweza ikawa tani 220,000. Mwaka jana ilikuwa tani 300,000 na kitu, si ndio? Kwa hiyo ikiwa 220,000 hata 200,000, we have the reserve money.
Tutanunua kwa bei tunayoitaka sisi kwa ajili ya wakulima, wala si ya kuwaonea hii mnayoitoa. Tutachukua magari ya majeshi yako mengi tu. Tutasomba korosho usiku na mchana. Tutaiweka hata kwenye magodown ya jeshi. Watu watabangua walioko JKT na nani usiku na mchana. Tutamaliza, tutastore vizuri, tutatafuta market. Hatutauza Vietnam wala India, tutapeleka moja kwa moja China au Marekani wanapohitaji. We have that capacity. Lakini tulijua hakuna haja ya kuwaingilia wenzetu wafanyabiashara. This is a win-win situation. Survival yao nayo inahitajika kwa sababu wana create employment, wana vijana wao wanaowategemea, wana watu wao wanatakiwa kuwalipa mishahara. Lakini mfanye haya si kwa expenses ya wakulima. Hili swala la inflation kidogo ya kupunguka bei ya korosho, it can't be a reason. Kwa sababu bei ya mazao kama ilivyo bei ya dhahabu, almasi na vitu vingine huwa vina fluctuate. Vinaweza vikashuka leo mwezi huu, mwezi kesho vikapanda. Sasa vikipanda na ninyi mmenunua kwa shilingi 2000 kwa kilo, mtaturudishia wakulima hizo hela? Sasa nataka kutoa maagizo yafuatayo. Kwanza, ninyi wafanyabiashara wa korosho, tutaufungua mnada kwa sababu katika mazungumzo yenu wote nilikuwa nawasikia hamtaki tuingilie ndani serikali kwa sababu mnataka kufanya biashara. Lakini nilivyowasikia mumeelewa notion ya serikali kwamba hatutaki wakulima wa korosho wapunjwe. Na ndio maana nilikuwa nimesema kama mmeshindwa na kama lengo lenu ni kuwapunja wakulima, nitanunua, serikali itanunua na hela tunazo. Tena tutanunua hata kwa siku mbili tu. Kama tunajenga reli, tunajenga Stiegler's Gorge, tunanunua ndege, tutashindwa kununua korosho za wakulima wa Mtwara na Lindi? Hilo na wagarantii, we have the money. Lakini katika mazungumzo yenu hapa yote mmesema ninyi hamna tatizo na wakulima na mnataka mnunue korosho, na nina uhakika mkitoka hapa mtanunua kwa bei inayozidi 3000 na kuendelea huko juu, ili kusudi serikali isije ikaingilia. Hilo nina uhakika. Ila mnachotaka baadhi ya masuala ambayo ni ya ovyo ovyo yatolewe na serikali. Sasa kwa sababu na mimi niko hapa na ni mwakilishi wa serikali ya Watanzania wote walioniweka madarakani, na msaidizi wangu mkuu ni huyo hapa waziri mkuu. Kwanza, hiyo bei iliyokuwa inatozwa na bodi ya korosho ya 17% kuanzia leo haipo. Warudi kwenye bei waliokuwa wanatoza mwaka jana ambao ni shilingi 10, si ndio? Ilikuwa ngapi mwaka jana? Shilingi 10. Basi. Na bodi, kwa vile mwakilishi wa bodi yuko hapa, mambo yote mnayoyaamua kwenye bodi yasiwe yanatumika mpaka yawe yamepata kibali cha serikali. Mkipitisha mambo yenu huko huko, lazima yafike kwa waziri, lazima yafike kwa waziri mkuu kabla ya kuwa executed. Tumeshasema sisi tozo za ovyo ovyo kwa wakulima, wafugaji na wavuvi hapana. Na ndio maana mwaka jana katika bunge tulifuta tozo 80 kwenye kilimo, tukafuta tozo 5 kwenye mifugo, kwenye uvuvi, na tukafuta tozo 7 kwenye mifugo, na tunaendelea kufuta. Mwaka huu tumefuta kodi tozo kwenye viwanda vya chumvi na kadhalika. Sasa haiwezekani sisi serikali huku tunafuta, ninyi bodi ya korosho mnatengeneza tozo. Nataka hili ukalieleze na Mheshimiwa Waziri ukawaeleze bodi. Otherwise hakuna sababu ya kuwa na bodi ambayo inaumiza wananchi. La pili, Ukishalipa ushuru wowote kwenye halmashauri ya Tandahimba au ya Newala au ya Nanyumbu, ukienda kwenye wilaya nyingine hakuna kulipa kodi kwa ushuru huo. Ukinunua korosho yako Mingoyo, unataka kuipeleka kwenye bandari ya Mtwara, asitokee mwingine tena halmashauri nyingine ya kukuomba kodi. Ninalizungumza hili hadharani na Mheshimiwa Waziri Mkuu kalisimamie hilo, na waziri mwenyewe ukalisimamie hilo. Pakitokea mkurugenzi anadai kodi mara mbili na wakati stakabadhi yako umeonyesha umeshalipa kwenye halmashauri fulani, huyo mkurugenzi atakuwa saizi yangu. Ni lazima tufike mahali wafanyabiashara wasiwe frustrated, lakini na wakulima nao wasiwe frustrated. Sisi serikali tusiwe chanzo cha kuharibu biashara, lakini na wafanyabiashara wasiwe chanzo cha kuharibu biashara ambayo inawa-affect wakulima. Hilo ni la pili. La tatu, hili swala la kufanya processing ni haki yenu. Kama mkiamua kufanya processing hapa, there's no problem. Na hicho ndicho tunataka, kwamba ukifanya processing hapa, kwanza utakuwa umeitikia vizuri swala la viwanda, na hilo ndio tunalitaka. Ukishakuwa na kiwanda hapa, uta create employment, serikali itapata revenue na mengine mengi, hata mafuta utanunua hapa na utalipa bei ya umeme na kadhalika. Hivyo tunavihitaji. Hakuna nchi yoyote inayotengeneza employment kwa nchi nyingine badala ya kutengeneza employment ya watu wake. Mimi nataka niwaambie ninyi wafanyabiashara wa korosho, kama wapo watu ambao wanataka kuwa na viwanda vikubwa na wanataka support ya serikali, hata kama ni ya kwenda bungeni kubadilisha mfumo, hata kutoa tax holiday ya kipindi fulani, we are ready. Ili korosho inunuliwe hapa hapa, mprocess hapa hapa, mpeleke the final product. Kwanza itapunguza hata weight. Lakini hizi waste product zitakazobaki hapa zitatumika, tutazitumia hata kwenye fuel. Unaweza hata ukagenerate power, ukawa unauza ule umeme kwenye grid ya taifa, ukayatumia yale kama potentials. Zile kurudi zake zile, kama unaweza ukapata biashara mahali popote, peleka kama kurudi. Kwa hiyo mimi ninawashauri wenye uwezo wa kujenga viwanda wajenge, lakini nafahamu ambao hawataki kujenga viwanda ni ninyi hawa hawa, kwa sababu wapo waliojaribu kujenga viwanda vidogo, mmevisabotage. Anatengeneza hiyo korosho ambayo iko kwenye final product, mnakwenda mna negotiate kule, kwa sababu wanunuzi ni wale wale, mnampa bei ndogo. Kwa hiyo hata kama ameprocess cashew nut yake, cashew nut yake ameitengeneza vizuri, unafika kule unampa bei ndogo, kwa sababu anayenunua hapa ndio controller wa kule. Anakuwa frustrated, hawezi akanunua korosho wala hawezi akasafirisha. Sasa kama mnakuja with the new direction kwamba sasa tunataka kujenga viwanda hapa ili viproduce na baadaye tuuze hizi product ambazo ni final, mimi sina tatizo na serikali yangu haina tatizo, kwa sababu tuna promote viwanda na kuwa na viwanda hapa advantage ni nyingi zaidi kuliko disadvantage. Na ndio maana nililaumu sana mimi viwanda vya korosho vilivyouzwa uzwa ovyo ovyo. Ile ilikuwa ni killing the industry of Tanzania. Kwa hiyo kama wapo wenye interest ya namna hiyo, no problem. Mumezungumza hili la bonding, nina support board kwa sababu nilifikiri kwamba wanatoa flat rate ya bilioni 1, lakini kama kuna subdivision kutokana na amount unayotaka kununua, Wewe chukua bondi ya shilingi milioni 100. Nunua hiyo, nenda ukauze. Ukisharudishwa tena ichukue hiyo milioni 100 yako, kachukue tena bondi nyingine ya milioni 100. Kauze, karudi. Wewe uwe na spidi tu kubwa ya kupeleka. Kama unaweza ukauza kwa siku 3, unakuja tena unaitumia hiyo hiyo. Kwa hiyo ile 100 milioni ambayo umeiweka kama bondi inakuwa ina circulate. Kama huna uwezo wa kuweka bondi ya bilioni 1. Ili kusudi hii iwe security kwa mazao yetu. Nchi tumelaliwa mno. Kwenye mabenki humu wapo watu wamedefault, ni watu wa ajabu, wengine you can't trust them. Anakwenda anaweka pale, wengine politician, wengine wanazungumza na watu wa mabenki. Na ndio maana mabenki mengi yamekuwa yakifanya biashara na serikali kupitia treasury bills. Nimesema no. Kwa hiyo hata benki ya kilimo fedha zipo, lakini ni lazima twende kweli kwa watu ambao they are really serious. Kama una kiwanda angalau umejitahidi, umejikongoja mpaka kiwanda cha korosho cha kubangua, wakikunyima nalo ni tatizo, kwa sababu pale wanatakiwa sasa Wizara ya Kilimo wasaidie, kwa sababu hata hiyo benki iko chini yao. Na tumepata fedha zaidi ya bilioni ngapi kutoka African Development Bank? How much?
Bilioni 240.
Bilioni 240 ziko pale, zimekaa zaidi ya miezi 6. Ziko idle. Tunatakiwa tuzitumie kwa interest ambayo ni very iko chini. Na hiyo benki iko pale kwa makusudi. Problem benki hiyo ilikuwa imekopesha wafanyabiashara wengine wana magereji, hawaendi kwenye masuala ya kilimo. Na ndio maana chief executive wa pale tumemfukuza. Nataka tuwaeleze kwamba hatua tunazozichukua zingine sio nzuri sana, haziwezi kuwafurahisha watu. Lakini tunataka tufanye hivi ili kusudi twende kwenye direction iliyo wima. Kwa hiyo mimi nafikiri wale wanaostahili kupewa mkopo, mimi they deserve it. Wala sina tatizo na hilo. Lakini kwenye bondi ni lazima wafanyabiashara muweke bondi. Hatuwezi tukayaweka rahani mazao ya wananchi, wakulima wa korosho, halafu baadaye waanze kulalamika, huyu alituchukulia korosho hatujalipwa hela zetu. Inaolaumiwa ni serikali, sio mfanyabiashara. Kwa hiyo bondi lazima iwepo, na wafanyabiashara kama umeamua kufanya biashara, ujue na hizo disadvantages ambazo zinatakiwa na cost za biashara. Unaweza ukaweka bondi ya 50,000, ina depend labda unachukua debe moja kwenda kuliuza. Sasa utaenda ukaliuza, ukishalirudisha unaweka tena bondi hivyo hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkashuka zaidi kutoka kwenye bondi ya 100 milioni nendeni hata kwa milioni 50 kama ni half of it. Mimi wala sina tatizo. Ili kusudi muweze kuchukua vijana wengi ambao wanataka kujiemploy lakini they have brain ya kufanya hiyo. Lakini mnaweka hiyo milioni 50 kwa percentage ndogo zaidi, ili kusudi hawa wanaojaribu kufanya biashara waweze na wao kuinuka. Swala la bei, bei sasa hivi Indonesia pamoja na kwamba imeshuka, lakini inauzwa kwa dola 1600 mpaka 1700. Na hii ni current mpaka jana. Lakini bei hii itapanda. Hilo nina uhakika. Kwa sababu Indonesia na India wote wanauza korosho yao. China ndiyo market ya watu bilioni 1.3. Wanachofanya wao, huku sisi wanachukua kama raw material, wao wanaziprocess, halafu wana sell final product. Tungeweza tukaziprocess hapa tukauza moja kwa moja China. Tungeweza tukaziprocess hapa tukaziuza moja kwa moja Marekani. Lakini katika biashara saa nyingine ni sharing and giving. Na ndio maana tunawaachia hapa kwamba sio kwamba sisi serikali ni wajinga sana kusema tumeruhusu kuuza raw material. Msumbiji wanaziprocess. Kwa hiyo ni waombe wafanyabiashara, pandisheni bei. Wala msihangaike na bodi. Mnafanya negotiation kwamba this is the flat rate and so on. Forget about it. Kwa sababu siku moja mtaikuta bodi haipo. Nawaambia ukweli.
Siku moja bodi, mwenyekiti na wote mpaka na wafanyakazi wa bodi wote watakuwa hawapo. We don't care. Kama tutaona hii bodi ndiyo tatizo, ni animal aliyekaa hapa katikati kuconsume maisha ya wakulima wetu wa korosho, itaondoka yote. Ili kusudi muwe mnafanya direct hata na wakuu wa wilaya, kwani hawapo, hata makatibu tarafa, wenye viti wa vijiji. Hizi zote ni bureaucracy. Kwa hiyo ninawapa chance bodi wa change matatizo yao yote, wa facilitate ili bei iwe juu. Hakuna mtu atakayepata hela ya mchezo hapa. Ninyi hamjajua tu kwamba mambo yamebadilika. Hamtaki kuelewa hilo, hata ninyi watu wa bodi. Kwa hiyo hilo ninalizungumza wazi. Kwa hiyo ninyi wafanyabiashara mnaofanya, kama mna vikao vyenu, kakaeni mpange kabisa. Hakuna bei itakayonunuliwa kwenye korosho chini ya 3,000 na kuendelea. Nataka bei iende tu juu. Msipotoa hizo, hata kama leo mngeniambia kwamba hatununui zaidi ya 3,000, mniambie mimi nianze kupanga jeshi kuanzia kesho. Na ile amlile serious. Hata waziri mkuu sikuwa sijakueleza, lakini nimedetermine hivyo na nimeshazungumza na General Mabeho, yuko standby. Lakini kwa sababu mmekuja na ninyi mnataka, mmeeleza concern zenu, nimewasikia. Issue ya kutumia bandari ya Mtwara, kwangu mimi sina tatizo sana, kwa sababu Mtwara na Dar es Salaam zote ziko Tanzania. Problem yangu ni moja tu. Tumejenga barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara kwa bei kubwa sana, na tumetumia fedha nyingi za walipa kodi. Kama mtanikubalia ninyi wafanyabiashara kwamba sisi tutasafirisha mizigo yetu ya korosho bila kuoverweight, yaani tonnage zitakazokuwa zinapita barabara ni zile ambazo zinakubalika kwenye X road kwa mujibu wa sheria, na ninyi mnataka msafirishe kupitia Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam kuna meli ambazo zinarudi hazina mzigo, na ninyi mnataka kusave, na mimi nataka wafanyabiashara wangu wasave hela. Mimi I have no problem. Ninawaambia sincerely, I have no problem. Kwa sababu huyu nafikiri amezungumza reason ya ukweli kwamba hapa wanalipa 0.47, wakisafirisha kule ni 0 ni 1 point something, si ndio? Plus mimi nataka hiyo iliyokuwa added pale kwenye transport iende kwa wakulima wangu wakaongezewe bei ya korosho. Hicho ndicho nataka. Wakitaka Mtwara nao wasafirishe kwa 0.47, I have no problem. Ingawaje muangalie, mconsider ile transport cost ya kuitoa korosho kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Hiyo inaweza ikawa one factor